45 mwanangu, kama unavyoona si unajua. Naitwa Ima aka DJ ni vibaya kama unavyojua.
Yes.
Kwenye moja na mbili.
Mzee wa kazi.
Bwana, mimi naenda kama Rap Boy, RSBOBOI, RB Boy, Rap Boy, no one like me. Do music, yani kama kawaida sisi 32 tunawasha.
Majina wananiita Mr. Promax.
Yes, Pro Max.
Yeah, mimi ni musician.
Na namba ngapi hiyo hapo?
32.
Okay, 45 hapa. Naongea hapo kama unavyojua 45 tupo hapa tumejaa tele kama unavyojua wewe mwenyewe. Kwa majina baba mwenyewe Tongosha Boy.
Oya.
Ndani ya nyumba 45 haipingwi sheria. Haina 32 haina nini.
32 Vice 45 Bakola.
32 45. Yes, kitaki nazidi kuongea na mambo yanazidi kuwa ni hot hot ile mbaya mtaani kwako. Yes, Chafujo inshallah kadala kwenye screen na mic hapa. Sauti unazidi kuisikia inazidi kuwa ni fresh ile mbaya. Niko mtaa huu hapa na nimekutana wanyama watu wa badi. Bwana, namba ni ngapi? Namba ni ngapi? Namba ni nyingi, unafahamu mtaani kuna mengi sana yanazungumzwa, lakini tutafahamu. Wewe inakuaje mwanangu? Naona kama 32 na 45 mikanyagio inakuwa tofauti tofauti, kila mtu anazungumza kwake.
Kila mtu anapangilia namba yake. Unajua kila mtu lazima atafute namba yake kama unavyojua mwenyewe.
Wewe unaona unazungumzaje? Unaambiaje hiyo namba tofauti? Inakuchalazia vipi wewe?
Sio namba tofauti. Yaani hiyo namba tofauti sasa ni hapo si nikuelekeze vipi yani ili nielewe yani kuhusu 45 32. Si nikueleshe vipi ili nielewe.
Namba yako namba ngapi wewe?
Mimi 45.
32 unawaambiaje?
32. 32 na mimi nitabaki kuambia siku zote 45 mtafutaji mtu itikeli si unajua wewe. 45.
Na namba hiyo hapo mwanangu, unamsikiaje mwanao hapo?
Nimemsikia, nimemuelewa.
Yeah.
Unajua mara nyingi sana watu tusiishi kwenye maneno, tuishi kwenye vitendo.
Yeah. Ndio.
Tuishi kwenye vitendo. Sasa kama ikaongea, mimi siwezi kumwambia chochote kwa sababu mwanamuziki siku zote ni mtu ambaye anafanya. Yeye kama kajitambulisha kama mwanamuziki ni 45 anafanya, basi tuone kuna matendo. Umeona? Siku zote hatuongeagi sana 32.
Ndio.
Japo anatunukuu kwa vibaya, hatuongei sana.
Sasa inakuwaje unakuta 45 anaambia bwana 32 kwamba kuna maneno mengi anazungumza, kama kuna michano fulani unaweza hata ukatupa michano fulani ambayo inaendelea, unakuta kwamba 32 anamkanyagia 45. Unafahamu labda michano fulani hapo katika namba hizo?
Nikisema nafahamu nitakuwa ni uongo. Kwa sababu nawasikia wanaongea. Ila mara nyingi sisi 32 hatujai kuwafuatilia, tunafanya kazi. Ndio maana kama unakumbuka kuna ngoma moja hivi kaimba Jeusi ya kuongelea kazi. Alafu kawataja wale wote ambao wanahangaika na kazi mtu unajua. Kwa hiyo ni 32 namba ambayo inampa challenge mtu. Ila panic unakuja kwa uzito.
Ndio. Kwa uzito.
Panic unakuja kwa uzito.
Sasa imekuwaje?
Ila 32 namba ambayo tunawapa challenge wao.
Sasa imekuwaje kwamba yani 32 anamchallenge 45 na 45 anamchallenge 32, inakuwaje?
Haujui kuna game la muziki, siku zote kila mtu anajiona mkubwa. Sasa kuna watoto wadogo wanatamani kuwajua wakubwa wakoje. Ndio maana hata ukiangalia wasanii Bongo Flava unaje kuna nasema mwanao mwenyewe anakuambia ulemavu, sawa na watu wadogo wanataka kujua kaza wakoje.
Ndio.
Alafu na siku zote kaka anaitaka ishiwe kaka.
Kaka lazima awe kaka, ambapo 32 ndo kaka, 45 ndo kaka.
Awe kaka. 32 kaka. 32 kaka.
Oya kweli mwanangu, mwanangu anazungumza maneno ya kweli hapo.
Oa mbuli kumdomo ndugu yangu.
Mimi naomba
Huyu mbuli kumdomo. Anajua wenyewe 45, tunajua sisi hatuchekeshi. 45 si kama unavyojua. Au ni ile si la pesa siku zote unavyojua.
Ndio.
Watoto hawa 32 hawa. Miausho ndugu zangu, ndo wananing'inia kwenye madirisha na chana nyapo, hana kazi za kufanya, unajua ile miausho.
Yeah.
Kumkuta 45 mwanangu anaheshimisha adabu, 45 hauna saka pei.
Kweli.
Unajua.
32 amekwambia kwamba tafuta kazi.
Unajua
32 gani ambao una kazi?
32 gani? 32 wote watoto wezi njomba.
Au ni 32 wote tuna kazi. Sikiliza, yaani
mimi nilikuwa naomba niulize swali moja kwa 45.
32 wote wezi.
Kama 32 nilikuwa naomba niulize swali moja kwa 45.
Ndio.
Namba gani ambayo imeanza kati ya 32 na 45? Iliyoanza ndo mkubwa, inajulikana hivyo hivyo.
Hiyo hapo, hiyo hapo, hiyo hapo.
Nijibu kati ya 32, 32 ndo kamzaa 45.
45. 45. Aiwe 32 aweza akamzaa 45.
5. Yeah. 32 ni baba.
45 anamzaa 30. Wewe.
45 kaja.
Oa, bado mnachakula.
45 kaja. Alafu someona sasa alivyo mtu mdogo ana force kiki kwa watu wazima.
Anaimba mbuli. Alafu sisi tunawaambia watafute kazi ya kufanya. Watafute kazi ya kufanya. Sisi tunafanya kazi bwana.
Lakini kama 45 unaona kama anashikashika kichwa.
Lazima asikie kichwa, maana kakutana na miziki ni pressure, pressure imempanda.
Wasikia? Unamwona 32, unamwona 32 wanavyosema kwamba 45 kaja. Sikaja sika kutaganya game kama unavyosema wewe.
Hapo mbona anakanyagia sana mjomba huyo?
Mjomba anakanyagia sana 32, unajua 32 siku zote unajua wachekelea.
Mbona anakanyaga sana? Oya. Wameenda mbele wamerudisha Kigamboni.
Wachekelea maovu tunajua siku zote.
Unajua ile maisha Umeona mjomba maisha kweli?
Usila pesa mjomba wangu.
Maisha kweli 45 mjomba.
Hatuna maduka.
Unajua, si msikia hatuna maduka. Sasa kazi yao ni vipi?
Sisi tunataka tupate vibe, tuone vibe hapa.
Unajua? Yaani hata
Sio tuone vibe hapa 32.
Noma sana.
ukimsikia kaja mwenyewe hata mistari yake unayo.
Noma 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 noma.
Nakwambia mwenyewe kama mama na baba wakaishia la saba, bibi na babu wakaishia la sita. Je, wewe mtoto utaishia la ngapi?
Hapo ndo napokuwa.
Unajua, waone wanaruka viwanja naenda kaja na anaambia wabisho anasema pei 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 pei.
Yeah.
Unajua sasa yeye anakwambia wa unaona badilisha au nini? Nifanyie nini? Wewe unaona kabisa hivyo kwenye akili yako sawa.
Noma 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 noma.
Yaani mafaza nenda sehemu mbali mbali, yani sehemu kibao. Tano wanawake 45, huwezi kumkuta mwanamke 32 hata siku moja. Yaani lazima tunaona. Yaani wale wenye virasa, unajua ile.
Ya kweli mwanangu. Ya kweli, ya kweli, ya kweli hayo. Anaosema ni ya kweli mwanangu.
Unajua mimi nimekwambia kitu kimoja, tukutane kwenye vibe. Songe sana. Tukutane kwenye vibe.
Bwana, nataka nikuonyeshe kwamba vipaji vipo mtaani na mtaani ndipo ambapo vipaji vilipozaliwa, lakini leo kupitia mtaa huu hapa nataka nikuonyeshe kwamba tofauti ya 32 pamoja na 45. Wamezungumza maneno yao mwasikia, lakini sasa twende kwenye staili na midondoko yao na vurugu zao, zile fujo zao ziko pande zipi. 32 watafanya ya kwao na 45 watafanya ya kwao, alafu utaona. Ila wewe cha msingi tusisahau kusubscribe kupitia alama hiyo hapo nyekundu. Subscribe ili kuwa pamoja nasi kuona vitu vizuri hivi hapa kupitia Wako Jacko TV. Shala Kidala, Dala Boys. Let's go. Yeah.
Kama hapa 32 tunatanguliza, si ndio? Sikilizeni kazi hapo. Oyawi.
Wewe wadudu bado tukiwa na litesti. Wataumia, wana wataumia. Sikia tena.
Wataumia.
Wecha kanza salamu na wasalimu, kozi ya mia juu yanayo ni kimo, jenga nidhamu itawagharimu, huyo mnaimponda na lamba ndimu. Kwanza mbona amna jema nyie, ama ndo mnataka niseme? Je, upi wema labda niwafanyie, au wazee wa maji mkagime? Oya mwingine wa mfano wake sijaona, kuzia na mengi ndani mikogo, ana tabia za kitoto kunyonya nyonya, ni mwenzake utamu kisogo. Si nimempenda mwenzenu ananitachi gindani, aka kamami kana utashi jamani, kazuri kadem bimdashi fulani, una kazumu so mchache chumba, mama mpeni mbiliku ambebe mwanaye.
Vile abebe mwanaye.
Kumbe wote hapo.
We mpeni mbeleku ambebe mwanae siwo.
Twende.
Oh, sirako teko mirako
Oh.
mirako Mimi na wewe tulianza safari, unielewe tumetoka ni mbali. Mimi na wewe toka enzi sayali, mimi nakupenda umenipenda sukari. Sema mimi nampenda, mimi namtaka, mimi nampenda ogo. Asema mimi nampenda jamani, mimi nampenda ogo. Oh, yeah. Oh, oh. Haya mapenzi jamani, hayana baba mama liazaga nani, na matamu asa chumbani, yanavunjaga chago kisha fikishwa pwani. Oya yabembelezwa kifuani, yanajazaga jaba mafuriko ndani. Huyu mdudu mapenzi kiumbe gani, vinavyotuumiza si tuna vitamani, abake kubwa dua we aba.
Basi basi, naona kama
Mbona kama hivyo 32, mbona kama hivyo, mbona tuwaelewi? We nani? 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 Unijui sikujui. We nani? We nani? We nani? Luka luka, cheza cheza, Luka luka. Cheza cheza. Upiga makofi kwa speed. Upiga makofi asiyepiga ka. Upiga makofi asiyepiga dudu baya kapi.
Haya, noma hiyo.
Upiga makofi kwa speed asiyepiga dudu.
Noma hiyo.
Hapo kati nioneje? 45 nioneje? Hapo kati nioneje? 4-5 nioneje?
Kama 32 wamefeli hivi bwana. Walemba mapenzi bibi.
Sasa ambiwa fagia mapenzi, sasa ambiwa fagia mapenzi.
Kama umefeli bwana.
Kweli.
Lete maiki mimi nawakanyagia babu, lete bado mimi nawakanyagia.
Hiyo ni kweli. Kuna nyakati sina kiburi mkono bila mapenzi usipokuwa na pesa utatushangaa mchizi achaguli vipi mbona kwa kitaa mzuka kalumenijaa kwa kitaa wanajua muni talenta ya chimba kama mapenzi watoto watazalishwa
Nipe 32.
Acha noma 45.
kupita ya kupita hawawezi pita vitu kama samaki lazima wanasita maisha yao ya kuangaika na bado mchaka mchaka Mungu mimi natafuta kimbele mbele wanajua nitafika na bado kwa mtaa wananijua labda ya mtaa mimi familia mapenzi kwa kita wote ndio wananijua keti nyangibebala nakanusha nizidia ile
We 32.
Acha noma 45. 45. Mama mkanye mwanao. Huruma so malezi we. Oa huruma so malezi mjomba wangu. Sinchwele nanchwela mwezeno sinchwele nanchwela mwezeno sinchwele nanchwela mwezeno sinchwele nanchwe wanakuwe hiyo hiyo hiyo.
Mpe mic.
45, 32 mnajinyanyea eh.
Mpe mic akimbize huyo.
Lazima tukimbiza na tukimbiza mpaka kesho. Mimi najua kama
Wala mimi nataka nikusikie.
baridi poa.
Nataka nikusikie.
We nani? We nani?
Ai.
Sikujui unijui we nani? We nani?
Lako.
We nani?
Lako.
Unijui sikujui we nani? We nani? 45.
5.
Sichwele, sichwele.
Kimbizaji.
We ngwele, we ngwele, we ngwele,
Yule wapi sijaona Mr. Pro Max.
Nasikia
we ngwele. Na kwa nini unanchwela?
Nipe nimkanyagie mtoto.
Unanchwela?
hai
Nipe nimkanyagie mtoto.
32 wanakita ona wote wamenuna, maisha yetu wanataka simini, ilo jua ilo mvua tunatafuta.
Mbona kang'ang'ania maiki wenyewe?
32 gani una kazi, takuwa mwizi, takuwa jambazi, tafuta pesa hata kazi nyingine, takuwa mwizi, takuwa jambazi, sishinde sini toka kafu nyingine.
Oa, Flosa 45, napenda Flosa 45. Vipi? Vipi? Sitaki ushauriwe kwenda nyumbani mapema. Ili noma noma limenigusa kwenye mtima.
Ai
Sitaki ushauriwe kwenda nyumbani mapema. Ili noma noma limenigusa kwenye mtima. Basi tuje kidole kia antena.
We Pro Max.
Yes. Basi tuje kidole kia antena.
Mr. Pro.
Acha noma 45. Loma soma.
Asema nini?
Basi
32 chama lao, mbili chama lao. Mbili chama lao, jama chama lao. Shomi utafutaji nione, wakazi utafutaji nione, sisi watafutaji tuone, wakazi tafutaji tuone. Oya jamaa, oya mama, tunapambana siku mchana tupate nyama. Wewe mama, tunapambana. Mola Mola Jalali, yeye dereva wetu ametushusha sayari, kajaza afya zetu, tulipotoka ni mbali, enzi za wana wetu, yani vikali hizo si ndio pigo zetu, tunachafua asa uchezi, nione uchezi, dole uchezi, nione uchezi, wewe evu uchezi, twende uchezi, uko wapi uchezi, niuone uchezi.
32.
Hiyo 32 hiyo. Hiyo 32 ujue.
Oh, mpaka kubali leo, si ndio?
Hawana cha kufanya. Hawana cha kufanya hapo alipo tayari tamani kukimbia sasa ndo kanuni lazima.
Oa. 32 kama umewafunika hivi.
Hajatufunika.
Oa, 32 kama umewafunika, sisi tunamaliza mwana.
Yaani 32 tunawasha. 32 si ni kuwasha. Yaani si ni kuwasha.
Oya, oya.
Asa we nipe cha ukapi nataka niwashe. Nipe goma ngapi nataka niwashe. Hebu ni cha ukapi nataka niwashe. Goma ngapi nataka niwashe. 32 namba. Wewe namba. Sisi ndiyo namba. Wewe namba. Namba. Yeah. Pro Max. I wanna hear your voice. I wanna hear your voice. I wanna hear your voice. Yeah.
Wanajua.
Asawi.
Wanajua.
We.
Nini nini?
Namba. Aya ya ya.
Wanajua.
Nini?
Maxi, wapi Dudu Baya?
Pale ninapotazama
Wapi lako ja lako boy?
Waoni.
Ashate ishara. Maduka tunayo na vitambi tunavyo.
Asi unanidanganya wanavyoropokwa wale videge jioni.
Ai.
Penzi yetu zama ni kwa kokoma ama pangoni se michakala mnaposi na bingu ituepuke mikosi Wakali la utoto wa kiukingo.
32. I'm a single man.
Tulianza tukazama mirawe mirawe mama mirawe mirawe tulianza ile zama mirao mirao mama mirao mirao
Minao.
Mirao
Minao.
Mirao
Oh, mimi nao.
Mirao mama
Mimi nao.
Tutumie mama oh.
We! Eh bwana eh. Oya, hii noma hii. Hii noma hii.
Chama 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 chama.
Ah, hii noma hii. Hii noma hii. Hii noma. Sema nini? Ni msanii gani ambaye labda amekufanya ukapenda sana mziki huu wa aina hii ya mnanda singeli au imekuwaje?
Nikirudi nyuma kabisa, mimi nimeanza kupenda mimi, unajua nikizungumzia minanda, minanda ni aina muziki ambao ni yani singeli imetoka kwenye minanda. Mimi nilikuwa nasikiliza sana minanda, Mijagwa, nasikiliza sana. Kwa hiyo nikajikuta kwamba napenda singeli kwa sababu nimethiri aina ya muziki wa minanda. Kwa hiyo nimefuatilia sana, lakini hata hivyo namshukuru Mungu, Jeusi pia bla zangu naona anafanya poa, namfuatilia, ila si tunapiga kila aina ya muziki.
Na sasa hivi kumekuwa kuna wasanii wengi sana wanaimba ladha, yaani wamekuwa bunifu wengi. Kuna huyu Sajenti, kuna huyu Pattern, sauti zao hatari na wanaonyesha kabisa kwamba na wewe ladha unayo.
Kweli kweli.
Labda wewe una kitu kipi haswa labda ambacho utakileta tofauti ni kipi labda?
Nadhani ni kubadilika, kwa sababu msanii yani kwa zama, hususan kwa zama za saizi, kama wewe unahitaji kabisa muziki wako ufike duniani, ufike mbali, lazima uwe ni mtu ambaye unapokea mabadiliko, kwa sababu muziki unabadilika kila mwaka. Kwa hiyo wewe kama msanii unabadilika vipi? Kwa kitu mimi nacho na nimekubali kulipokea lolote ambalo litakuja mbele yangu kama msanii. Ina maana aina yote ya muziki ambao utakuja, mimi nimekubali kuipokea. Na naamini hiyo ndio itakuwa safari yangu ya milele. Na sitaweza kushuka kwa sababu nitakuwa nabadilika na wakati.
Okay, Diamond mwaka huu amefanya show mpaka Marekani huko Uingereza. Tumeona ameshirikiana na wasanii wakubwa wengi, lakini tunaona katika muziki wa Singeli tunaona kama bado tunaona kama wasanii sawa wanafanya, lakini bado hawafiki katika zile level za kimataifa haswa. Sijui labda wewe unaonaje na utakiongeza kipi hapo?
Mi labda la kuzungumzia katika hilo, inabidi ifahamike kwamba Diamond, Simba kama Simba, yeye ndio mtu ambaye sisi tunamwangalia.
Yes.
Yeye ndio mtu ambaye anatusafishia, yani pale alipo yuko mbele sana.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo sisi wadogo zake ambao tunakuja nyuma, haijalishi ni aina gani ya muziki tunafanya, iwe singeli laza, bakola, tuwe tunapiga bongo flava hizo tofauti, lakini sawa unaimba muziki wa design hiyo tofauti, ila tunafikaje mbele? Kuna blaza yetu ambaye tayari kashaenda, tayari kuna vitu kavisoma, kaadapt mazingira, kajua okay, inabidi kumbe twende hivi, muziki wetu hivi. Yeye ndo mwalimu wetu, kwa sababu anaenda kusurvey, akirudi kuna vitu Bwana, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Na sasa hivi tunaona kabisa Simba muziki wa Singeli anaufanya na anauweza. Yaani anaufanya muziki, anaufanya vizuri kabisa sana. Yaani anaufanya kuliko hata wengine ambao wapo kwenye gang. Yaani kuliko hata wale watu wa Singeli, lakini anafanya muziki. Lakini msanii wa Bongo Flava kwa nini kafanya? Kwa sababu anabadilika, ndio tunarudi kule kule. Kwa hiyo mimi namwangalia sana Simba. Na mimi nafanya muziki aina yote. Yaani sisi sasa hivi tunabadilika, tuna muziki aina yote tunafanya.
Mbona sasa 62?
Lakini Singeli tunakomesha, lakini chochote kinachokuja tukiimba sisi tunaimba. Yaani hata sound ya maji ile, ikiwa unajua maji yanadondoka, sisi tunacheza sana.
Hebu twende Bakola, twende Bakola.
Tupe Bakola upi?
Tupe Bakola hapo. Kwenye Bakola tunaondokaje? Twende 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 twende.
Tunachafua, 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 tunachafua.
Wasikwambie mtu, Singeli to the world. Na leo kwa kitaa hichi hapa wana kibao wamezungumza mengi na mengi yanazidi kumiminika. Cha msingi tu usisahau subscribe chini hapo ili kuwa karibu nasi ili uweze kuona vitu vizuri kila muda kila wakati. Shala Kedala kwenye mic, tunaendelea. Wosh!
Hatuna maduka.
Tunachanganya, si ndio?
Wosh!
I wanna see the vibe, I wanna see the vibe.
Twende.
Mr. Pro Max. Sikuone bana, sikuone.
Osh!
Tunakimbiza sio?
Twenzetu baba.
Mimi nataka kuona vibe hapa kati. Aha. Oya wanangu, twenzetu, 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 twenzetu.
We.
Twenzetu. Oya masela, tuondoke, tuondoke, tuondoke. Nipe mzuka Pro Max.
Tuo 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 tuo.
Nawasaidia watu wadogo. Yaani nipo kwangu na nipo kwao pia, ni viwanja vyangu hawaji, mimi nakuja mpaka viwanja vyao.
Tuo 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 tuo.
Wanakuja kila kona ya mtaa na masnichi bado wanaongea mambo mengi, bado wanafuatilia maisha magumu, watoto dogo wanashindwa. Tunasaka pay, matafuta pay kila kona ya
Tunataka kuna vibe. Mimi nataka kuna vibe, hapo kati vibe, changanya vibe.
Kila kona vibe.
Changanya vibe hapo kati vibe.
Nataka vibe
hapo kati vibe.
Sikujui unijui eti kwa nini? Mimi na wewe sifa vi unavamia.
Aje.
Unijui sikujui Mimi na wewe hakuna fashion amani.
Ni kwa nini? Twende, twende.
Sina go sina moja mimi nachagua kila kona ni bezi za mitaa. Na biblia na misia kwa misoja.
We.
Na vimba kwa mtaa.
Nini tena?
Gari Ingesha gari Sina pesa mali.
Eh. Eh. Inajichezesha. Inoma hii.
Kimbiza kama una geda.
We.
Una miguu kimbiza mbio si.
We.
I wanna see right time on me. Why don't see Mr. Pluma?
Naomba baba.
I wanna see unanichuma.
Umo.
Sina vingu ibona.
Sema nao 45 hi 45 mama mkanye mwanao sikia twende hapo. Misikatai wivu ndio mapenzi, misijabisha wivu ndio mapenzi, misikatai wivu ndio mapenzi, misijabisha wivu ndio mapenzi. Eti nipe nafasi niseme ya moyoni, unipe sifa kichwani paka unyayone. Umenikamata we mchupa mwingine sioni, shepu ya chupa kiuno dondola, nimegundua kwamba mchumo eti 45 ewa.
Oya poa, oya hizo ndo bakora za mtana umezisikia na watu wamezungumza mengi sana. Mimi sina ya kusema mengi sana, usisahau kusubscribe Wako Jaco TV. Bye bye mpaka siku nyingine. Wop.